Moja ya vitu ambavyo Mungu alitaka vije kwa upande wako. Kwa nini nataka nifundishe hatua? Nataka nifundishe hatua kwa sababu najua utaelewa kwamba Mungu anataka nini. Pale ambapo unaanza movement, unaanza kujiongea kwenda mbele, una mambo mengi utakutana nayo kama mwanadamu. Na hatua njema au hatua za mabadiliko katika maisha ya mwanadamu hazikwepeki. Unataka ama hautaki, ni lazima utakutana nazo kama ilivyo kawaida. Na katika kutano lako au katika mjongeo wako ama mabadiliko yako, ni lazima utakutana na vitu vingi ambavyo vitakuwa moja ya sapoti ya kufikia hatima ya malengo ya hatua zako katika neema ya Mungu aliyotamani. Ndio maana nataka nifundishe hili neno hatua. Wakati Mungu anamsemesha Ibrahim, alimsemesha kwa upendo sana. Lakini jambo la kwanza ambalo Ibrahim alilifanya, jambo la kwanza ni kumove on kutoka nyumbani kwenda katika nchi asiyoijua. Ni ngumu kujua unaelekea wapi, lakini sauti ya Mungu inasema uondoke hapo, hatua. Utoke hapo uende hata mahali ambapo nitataka mimi ukae. Ni ngumu, ulikaa na watu, umezoeana nao, umeishi nao. Ile ndio vita ya kwanza ya mtu. Ndio vita ya kwanza inayoanza kukukuta wewe unapotamani kupata mabadiliko ama kuwa na hatua mpya za imani, za kiroho, za maisha ama za namna yoyote ile. Hata hatua za elimu, yani tunazungumzia maendeleo, muonekano wa nafasi ya mjongeo, movement, kwamba mtu anakwenda mahali fulani, unatoka from one place to another place, kwamba toka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine, unapiga hatua ambayo itakusaidia wewe kuwa mtu mwingine kutoka kwenye lile. Na kama anavyozidi kusema kwamba tulio wengi huwa hatutaki kuona haya kwa sababu changamoto ambazo hutokea katika hatua zetu ama mabadiliko ya mwendo wetu hutuchosha wengi. Na kwa kuwa tunachoka, kuna muda hatuwezi kutamani kuona yakitokea. Nataka nikufundishe leo kitu. Mtu yoyote ambaye anataka mabadiliko ambaye yanaletwa na hatua, ni lazima apigane vita, ni lazima. Na hii vita utakayopigana nayo ndio itakayokufanya wewe move on, uende mbele ama move back ama urudi nyuma. Vita yote, maisha yote unayatazama ya wazee, vijana, hata watoto, sana hawa watu ambao wana umri wa kujielewa, yamesababishwa na hiyo vita iliyotokea kupitia namna ambavyo walikuwa kwenye ule mwendo wao. Maisha yanaletwa na mapigano kwa sababu aliyekutenga hapo hajataka uhame hapo. Kwa hiyo unavyohama hapo, maanake unahama na mambo mengi. Lakini jinsi unavyoondoka mahali ambapo uliketi, we ni hasara kwa wengine, lakini pia ni faida kwa wengine. Unapotoka sehemu uliyokuwa umekaa, kuna watu utawarisha hasara, maana wewe ulikuwa mradi wao. Lakini unavyozidi kwenda mbele, wewe ni faida ya jambo lingine. Kwa hiyo wale ambao kwao wewe ulikuwa kama faida, ukiwa hivyo, hawatataka kukuona ukiondoka kwenye lile eneo kwa gharama zozote. Kwa hiyo lazima washindane na wewe usiku na mchana. Na wale ambao bado wanatamani kukutegemea kule mbele, watataka kukuona wewe unaondoka. Kwa hiyo kama utalegea ukachoka moyo, ukikaa hapo hapo, maana yake utakuwa wa hivyo hivyo. Kwa hiyo bado utakuwa umeleta faida kwa wale ambao walikufanya kuwa hivyo. Na mara nyingi adui hawezi kutuacha kupiga hatua njema. Na ndio maana unaona kwamba nimetaka nifundishe tu hivi vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi kujua kuna kitu gani kinaendelea kuhusu maisha ya kawaida ya mtu. Jinsi ambavyo unaanza. Biblia inasema Yesu alikaa kwa Yusufu miaka mingapi? 30, eh? Lakini siku amebatizwa, Roho Mtakatifu alitua kwenye mabega yake. Baada ya kutua pale, una move on. Akatoka kwenye yale maisha. Kwanza cha kwanza aliingia nyikani, unaelewa? Alitoka pale akaingia nyikani kwanza. Ameenda kule jangwani, maeneo ya kujaribiwa, akakaa huko siku 40 usiku na mchana. Tukio ambalo ni gumu sana kwa nafasi fulani. Ziko hatua ngumu, ndio maana nasema nataka nifundishe hatua. Ni ngumu na ni lazima uziishi ili upate mabadiliko. Maana hatua ndio inayoleta mabadiliko kwako. Kwa hiyo hazikimbiliki, yani unataka utaki, hazikimbiliki. Na kila kinachotokea kwenye hatua zako ni moja ya support ya kufikia malengo yako.
Iwe uliuzwa, ulikataliwa, ulitukanwa, ulifanyiwa ubaya, ama uliishi maisha fulani, kama utapambana tu katika hali ile, hivyo ni vitu ambavyo vinasogeza mwendo wako na kuleta ile ladha kamili ya mabadiliko ya mwendo utakaotokana na hatua mpya itakayopatikana kupitia kile ambacho Mungu anaanzisha kwako. Ndio maana nimesema Ibrahim aliposikia sauti ya Mungu tu, cha kwanza aliondoka pale. Ni ngumu. Wale watu wanasema unaenda wapi? Itakuwaje? Na kuna watu wengine wanakasirika kabisa, wewe ni mradi wa watu, hawawezi kukuacha bure. Kuna muda unasikia kutumika, unasikia familia inasema kuanzia leo usitujue, mimi sio baba yako, mimi sio mama yako. Hujakutana na vita kama hizo eh? Zipo. Sasa kazi ni kwako, ubaki na baba na mama umwache Mungu, ama umwache baba na mama ubaki na Mungu. Ni wewe. Wengine sio tu kusema maneno, watakulaani kabisa. Wengine watafanya vitu vingi ambavyo vitakuwa tofauti. Nisikilize, nataka nikufundishe leo hatua. Na hivi ni vitu ambavyo havikwepeki. Kuna muda unaweza kusema mai sisemi mai, ila tutajikuta tumesema. Daudi alikuwa ni mchungaji, akaacha kundi la kondoo, akaenda uwanja wa vita. Anatokea tu kwenye uwanja wa vita, anakutana na mtu mmoja Mfilisti, anajitapa. Kwa maana ni wajinga tu, hamna Mungu, miaka yote mko hivyo, nileteni mtu wa kupigana naye. Wapumbavu nyie, mmekaa siku nyingi hamna mtu wa kupigana, nataka mtu wa kupigana. Jamani, mrefu ni mkubwa. Biblia inasema alikuwa akitokea tu, akitokea nyote mnaopigana vita kwanza mnamfika humu. Ni mrefu, ni kubwa. Na wanasema vitu vyake tu alivyokuwa anavivaa ni karibia kilo 10 na kidogo. Mavazi yake yale ya chuma aliyokuwa anavaa ndio anapigana naye. Yaani amevaa vazi la zaidi ya kilo 10 na anakupiga. Ni mtu mkubwa. Daudi ameacha kondoo. Ameacha kuchunga kondoo. Ni mchunga kondoo huyu. Ana move on. Anafika pale anawauliza ndugu zake, kwani atakayempiga huyo atalipwa nini? Unajua kuna watu wanakimbia ndio wamejifunza vita. Wewe unashindaga shambani, unataka kuleta ushindi, hata mbinu za kivita huzijui. Hata tukitoka hapa tunasema labda tunakupeleka jeshini. Jeshini hawezi wakakupa kitengo chochote maana hawajakuandaa, si ndivyo? Ufike pale eti unafika unamwambia mkuu wa vita kwamba nikishinda hii vita utanipa nini? Anaelewa. Kuna muda Biblia inasema wakajaribu kumvalisha mavazi yale ya kifalme ambayo ni mavazi ya Sauli ili aende kupigana naye. Lakini Biblia inasema alipojaribu kuvaa yale mavazi akapiga hatua moja pia akaona ni vizito akavivua. Mrudishieni mfalme, mimi naenda hivi hivi. Unajua kuna vitu vingine ni kama kituko kwenye nafasi yako. Kuna watu wanaoamini unakwenda kufa, lakini tayari kuna hatua nyingine mpya. Hii inaweza ikainua chokochoko, maana ndugu zake walimwambia umemwacha nani kule? Kule kwenye kondoo umemwacha nani? Yaani wewe dogo una kihelehele, una vurugu. Na wanasema changamoto inayojitokeza kwenye mfumo wa hatua zako njema ama mbaya, sawa, inasababishwa na namna ambavyo mwenyewe unaanzisha kile kitu. Hakuna jambo zuri litakuja kirahisi kwenye maisha, halipo. Linahitaji bidii, nia, uwepo na neema. Kwa maana kuna wakati unaweza ukajikuta unakutana na vita tu kali kwa habari ya mchumba unayetaka kuolewa naye ama unayetaka kumuoa. Kila mmoja anakataa au anakupinga, kila mmoja hataki kuungana na wewe katika lile. Wewe unaona ni mtu sahihi, ila watu wote wanaona yule sio mtu sahihi. Ila ukimchunguza kwa ndani hana kosa. Atakapotoka pale atatia hasara kwingine, lakini ataleta faida kwingine. Kila mmoja anang'ang'ania faida yake, na ndio maana tumeumbwa, kuna wakati tunang'ang'aniwa. Maisha tunayoishi hivi unavyoona, wengine wametengeneza maisha hivyo mpaka wanazeeka wanakuwa hivyo. Ni namna ambavyo walishindana kwenye maisha yao ya ulimwengu wao, jinsi ambavyo walishindwa kupigana ile vita kutoka kwenye hatua fulani, kwa sababu lazima Mungu akusemeshe unapotakiwa kuinuka hapo unainukaje? Hauwezi ukainuka tu wap, kuna mtu atakuzuia ukae pale pale, kwa sababu wewe ni mradi wa faida ambaye anaitegemea kwenye maisha yake. Kanisa, kuna namna unaweza ukatamani kutembea. Ndio maana Biblia inasema cha kwanza Yesu baada ya tu kupata nguvu ya Roho akurudi nyumbani, aliingia jangwani. Anaingia jangwani, anakutana na majaribu matatu. Yesu anatoka, cha pili anaingia kanisani, hamna namna nyingine. Unafika pale unakutana na ndugu zako, kwanza wanakudharau.
Wana namna wanakuangalia, maana wanakujua. Kuna vita mpya inainuka, anaingia kanisani. Unajua kuna vitu sisi tunaamini. Ukishakuwa na namna fulani unaamini utakubaliwa tu. Unaingia kanisani unatolewa nje tena mkuku mkuku. Jamani, mimi ndio mwana wa Mungu, nimetumwa na Mungu nije niwafundishe habari njema. Kamata, tupa nje. Unajua sisi kuna wakati wa ubiri unaweza ukahubiri tu, hata ukipigwa na watu watatu unasikia hasira, unazila. Naelewa eh? Na wahubiri wengine wameshakuwa na roho ngumu, wanasema mimi unisikilize utajua mwenyewe, usiponisikiliza pia utajua mwenyewe. Lakini kuna namna ukipigwa na maneno mawili matatu mazuri, kuna namna unasikia roho inafubaa. Kuna namna unasikia kukata tamaa. Kuna namna unasikia kuacha. Maisha ya utafutaji pia ni namna hizo hizo. Kuna muda unaweza ukajikuta umetafuta kwa bidii sana, lakini ndani ya mwaka mmoja, miwili, mitatu unaona hakuna faida, unazila. Kila kitu nitulie, maana sina cha kufanya. Umetafuta miaka miwili mitatu, kila unachokifanya kinagonga mwamba. Kuna namna mtu amejitamkia maneno mengi sana. Huwa tunasema maneno mengi. Utakuja hapo utajivua gamba la laana. Baba, kama kuna mtu alinilani, Mungu, kama kuna namna nyingine najivua. Baba, narudisha maneno yale mengine. Tena wengine hatukagi kimya, na warudishie walionirudishia maneno mabaya. Baba, yawarudie wenyewe. Sina nani na nini, maneno mengi. Lakini ngoja nikwambie, usijifunze kutamka maneno mabaya wakati wewe sio mtu mbaya. Kwa sababu neno lolote linalotoka katika kinywa likiwa jema linamhusu mtu mzuri, na likiwa baya linamhusu mtu mbaya. Vyovyote itakavyokuwa, ni bora unyamaze kimya kuliko kuongea. Ukiwa mtu wa kuongea sana, huko wakati utaharibu utakatifu ulio katika kinywa chako na mwili wako kwa sababu ya neno moja. Lakini ukiwa mtulivu katika kile ambacho unakifanya, maana yake utakuwa katika wema wa namna ilivyo. Nilikwambia siku moja, mtu mwema hajui kutenda dhambi, anajua kutenda mema. Hata ukiudhiwa, hauna mabaya kwenye moyo wako, una mema tu. Namna ya namna yoyote katika maisha yako utajua kumshukuru Mungu ama kumwambia Mungu vizuri. Wanaotukera na kutuudhi ni wengi, lakini hawatuudhi kwa kuwa hawana cha kutuudhi, wanacho. Kuna muda hawapendi tu tuwe pale au tutoke pale. Kuna mwingine anatamani tuwe wa pale ama tuwe vile. Kwa hiyo hasikii sana kutuona sisi tukitoka kwenye zile hatua, vita yake inakuwa kubwa. Hujawahi kuona yule aliyekuwa rafiki yako sana amekuwa adui yako sana, lakini wapo, inatokea. Kuna namna mliendana sana, ila siku unaamua tu kutoka, unapiga hatua mpya, mnakuwa maadui wakubwa kuliko mtu mwingine. Anajifanya yeye ndio anajua, ngoja tuone atafika wapi, na anakujua kila kitu. Kuna namna unaanza kuangalia maisha yako ni kama yanakuwa yana mateso ndani ya kile ambacho unafikiri. Lakini mimi nasema siku zote, tuliacha kila kitu ili tumpate Mungu, sawa? Kuna muda lazima tujue tulikubali kuwa sehemu ya nafasi ya maisha ya kiroho. Na siku moja nilikufundisha ushike hili neno. Ili Mungu akupe, anahitaji ukubali kwamba wewe ni mtu wake. Kukubali kwa mtu wake sio tu kukubali, ni kuwa tayari kwa maisha yoyote ambayo utayaishi pasipo kumkosea Mungu. Kuna muda mtu anaweza akaja mbele akakutamkia maneno mengi magumu, maskini mkubwa wewe, huwezi kupata hata iwaje, wewe ni mtu wa kulaaniwa tu. Ukajikuta umeingia kwenye Biblia ukasema tuwe na kiasi, ukanyenyuka ukampa kofi au mawili matatu. Tunasemaje lugha ya sasa hivi? Unamfua. Unaelewa eh? Yaani utakuja kushtuka unaingia polisi. Ukifika pale polisi huwezi ukaeleza labda yale maneno ya kimungu kwamba samani, naomba mnisamehe, labda shetani alinipitia katika hali ambayo nilikuwa sijategemea nikajikuta nimetenda. Pale watakuwa wanakucheka tu, kwa sababu wale wanaamini mambo ya mwili katika hali ya kile walichokiona wao. Ulimpiga? Ndio, nilimfua tena vizuri tu. Kwa ajili ya nini? Alinianza kanitukana katika namna fulani na nini na nini, na vizuri haujui hata sheria. Kuna mambo mengine ambayo tunasema hayatokei. Paulo alikuwa rafiki sana wa watu wa duniani, na kila alilofanya alifanikiwa. Alienda kwa wakuu wa mabaraza mbalimbali akaongea nao juu ya habari ya shutuma za kuua watu wa Mungu. Lakini siku amebadilika tu, akawa adui wa wale wote ambao walikuwa rafiki zake kuanzia ule wakati. Biblia inasema watu wakapeana kiapo, hawatakula wala kunywa mpaka wamuue, ndio wale na kunywa.
Na kuna mahali Biblia inasema alipowekwa jela, alipitishwa kwenye tundu la gereza, akaingizwa kwenye jeneza, akawa kama mtu anayekwenda kuzikwa ili akaibuke mbele. Unajua kuna vitu ambavyo kwenye maisha vipo tu. Sisi tuna kisasi na uadui kwenye moyo. Nimesamehe lakini sita kusahau. Na kutosahau ni mbaya sana. Maanake msamaha wako uko nusu, haujakamilika bado. Kila utakapokumbuka yale ambayo ulitendwa, utaingia uchungu. Ukiingia uchungu, utaingia mawazo ambayo sio sahihi. Umetenda dhambi mpya. Na ndio maana unatakiwa kusamehe na kusahau. Sio kusamehe ila sitasahau. Bado. Mungu anamwotesha Yusufu ndoto. Ndugu zake wanamuinamia. Ndio kwa mara ya kwanza ndugu zake wanamuuza. Mimi nafikiri tunaelewana hapa vizuri. Hatua nzuri haiji bila changamoto, haiji. Hapa kuna wakati nilikwambia hata siku moja Mungu amekuahidi majumba mazuri, magari, sijui amekuahidi utajiri, sijui amekuahidi sifa, amekuahidi sijui uimbaji, sijui uhubiri. Usizani utapita rahisi, sahau. Na ukishindwa kupambana na zile changamoto zilizo mbele yako hupiti. Kwa sababu anayeshindana na wewe ana nguvu kama ulivyo wewe, na hayuko tayari kukuona unaondoka kwa sababu ni faida yake. Na ukiondoka maana yake unatia hasara kwa nafasi yake. Eti nani yuko tayari kula hasara kwenye biashara yake? Tunagangamana na kupigana ili tupate faida. Sasa unapojua ile faida yako imeondoka, unafanyeje? Maana yake lazima uwe na nguvu ya kuizuia ile faida ambayo unajua hii ni faida yako kwa mfumo wote. Na ndio maana unaona kuna mtu anasoma lakini saa hizi ni mvivu, hata yaani ukishika daftari unalala tu, miaka inaenda. Ni mwanafunzi, umepewa neema ya kusoma na nini. Unaangalia tu majina ya wenzako waliofeli, nani ana zero, huyu nani ana zero. Ila wewe shuleni hauji. Muda mwingine ukishika tu daftari dakika moja umelala. Haujisikii vibaya hata ukiwa wa mwisho, wala hujisikii vibaya. Ila matokeo yanatuumaga wote, unaelewa eh? Yaani siku ya wanasema yametoka, wewe anatuuma wote, hata yule wa mwisho wewe anamuuma. Unajijua kabisa kwamba unapataga zero, ila wakisema oya mwanangu nekta imetoka, wewe mwenyewe unajua imetoka. Kuna namna hata kama unajua kwamba kawaida yangu lazima nivune zero, kawaida yangu, ila kuna namna unasikia moyoni kuna kitu kinaingia. Aliyekushikilia amekushika uwe faida yake kwa miaka. Anataka kukuona ukikaa pale kwa miaka ili kuvuna faida aliyokusudia. Hauondoki mahali uliko kama hujatumia gharama. Ndio maana unapoambiwa tu kuna hatua mpya kwako, kuna jambo jipya pia litatokea. Yako mabadiliko. Na ziko hatua, movement nyingine zinabadilisha kila kitu, mpaka marafiki na ndugu, hadi jamaa. Ni namna tu Mungu anatamani umuvu. Kwa hiyo kuna muda utabadilisha rafiki, ndugu, jamaa na kila kitu. Utajikuta kuna watu ulikuwa unapita mpaka uwasalimie, siku hizo ukishangaa unapita tu vu. Na hata ukiwaona unapishana tu. Kwani nyie haijawatokea? Mnatazamana na mtu unayemjua afu unampita tu vu na unamjuaga. Haijakutokea? Ila inatokea tu, mimi siwezi kulaumu. Kuna muda watu wanaweza wakasema unalinga, ila hausikii tu, imebadilika hii. Unaelewa? Tuna mifano mingi. Fulani nimecheza naye bao yule. Fulani nilikuwa nawinda naye yule jamaa, tuko tunapiga. Fulani alikuwa mchafu sana, na mpaka mimi ndio nilikuwa namficha, tena lilikuwa lioga mno. Ni waziri huyo saizi. Sasa wewe sema sema vibaya uone kitakachotokea. Kuna namna tu imekuwa. Na kuna muda hata kama anajua mlikuwa mnawinda, akipita hapa hakupi kabisa mkono. Anakupita tu na ana bodyguard nyuma. Nasema jamani, kuna watu wana malingo. Na ukimtania unalala ndani. Ni mtu mkubwa. Na anaweza kusema mtoeni kwangu. Wala usishangae. Kuna hatua nyingine zinabadilisha kila kitu mpaka ndugu. Mimi hapa tutaelewana jamani. Yaani umeota ndoto, unaamka asubuhi unauzwa. Unaelewa? Haujakaa sawa, unanunuliwa tena bidhaa inayopendwa. Umenunuliwa kwa muda mchache, unajikuta umeingia kwenye jela kwa upendo tu. Unajua hapa watu wanasema wema ni sumu. Usiwe mwema hivyo, kuna muda inabidi ufanyeje? Ubadilike. Kama amelala jela, Yusufu aliingia ndani ya gereza kwa sababu ya upendo tu, ule wema. Si unaelewa vizuri jamani? Yaani alikataa kutenda dhambi akakaa jela.
Na hapa tunasema umemponza wema wake kimbelembele. Anajidai anajua sana kusaidia. Akasaidia na mapepo. Kuna namna tu imeshindikana kabisa moyoni mwako. Hakuna hatua itakayokuja rahisi. Kuna watu wameonyeshwa kuimba hapa. Mimi nimekwambia tena, narudia tena, usizani utaimba rahisi. Sio rahisi kama unavyodhani. Vita ipo kubwa sana. Kuna watu wanataka ubaki hivyo hivyo. Kwa hiyo watashindana na wewe kuwa hivyo hivyo. Wengine watasema hivi wewe ushajisikia? Hivi wewe una sauti? Hivi umwimbie nani? Na mwingine anakuambia kabisa kwamba siku ukiimba ukasikika wewe, hata tu hapa tu kwetu ukasikika, mimi nahama mtaa. Unajua mpaka ahame mtaa ache na nyumba. Hii itakuwa ni ngumu sana. Basi mimi nitakuwa ni wa hivi. Kuna namna unaona tu inakatalika. Lakini sio kweli. Kwenye maisha kuna mambo mengi ambayo Mungu anayahitaji tupige hatua. Hatua yoyote njema, yoyote ya mafanikio, kazini, nyumbani ama sehemu nyingine yoyote, ina vita yake. Kuna mtu amelima shamba anategemea kuvuna. Usidhani utavuna rahisi tu, maana kuna mtu ambaye ni adui wa shamba lako atasimama. Mwingine ndio anasema wanaiba sijui mazao. Naelewa eh? Tulieleza hata siku ile mtu analima heka anavuna debe. Na ukiangalia mazao yako sawa tu. Kuna mtu hataki upige hatua. Hapa kila mtu ana mipango hapa, hata mkiangalia kuna mtu amepanga mipango, yani mwakani nitafanya hivi, nikishafanya hivi na hivi. Na kibaya zaidi haujui kutunza siri. Mipango yako kabla haujaifanya unaieleza kwanza kwa watu. Kwa hiyo unawapa urahisi adui zako kukuteka na kukufanyia uadui mapema kabla hata hujaanza hatua. Unajua mwakani nimepanga nitafute mwanaume mzuri wa kunioa. Yaani unamwambia mtu ambaye tayari yuko mbele yako hatua moja kukuloga. Na haujui kukaa kimya. Ndio ubaya sisi binadamu, hatujui kukaa kimya. Mipango yetu mingi huwa tunaianika nje. Mwaka huu tegemea kulima kama eka 9 hivi au 10. Kuna mtu hawezi kulima hata robo. Unamwelezea mipango ya heka 9. Ni bora hata ungemfuata mtu ambaye analima heka 10 ukamwelezea. Huyo hawezi kuona wivu sana, najua amekuzidi heka moja. Lakini kuna mtu unaelezea mipango yake, hana hata uwanja. Unaanza kuelezea habari ya kujenga msauzi. Mgonge magonjwa huyo, kaela kaishe. Kwa hiyo utajikuta unaishi kwenye maisha ambayo ni ya shida tu usiku na mchana. Hatua haiji kirahisi mpendwa. Inakuja kwa ugumu. Shika haya maneno leo, itakusaidia sana. Na usikate tamaa, usijifunze kukata tamaa kwenye maisha, wala usijifunze kumpa mtu mwingine sababu ya kushindwa kwako, ila utafute njia na mbinu za kutoka pale ulipo kwa hekima na maarifa ya Mungu. Inawezekana. Nilikwambia kila kitu ambacho unakiona kwenye maisha umefeli kinakosa, ndio maana umefeli. Na ili ufaulu unahitaji kulijua kosa lako na kulisahihisha ndio upite, si ndio maana yake? Kuna mtu anaamini maisha haya magumu ni kwa sababu ya kuzaa sana. Sio kweli. Kuzaa sio dhambi, kuzaa ni baraka. Unaelewa eh? Huyo ni wewe wa baadaye. Kosa lako ni kwamba ulikaa tu ukategemea ndugu. Haukutumia muda na nguvu zako vizuri. Kuna wengine Mungu sio kwamba hawapi, lakini wana matumizi mabaya ya vile wanavyopewa. Unaelewa sijui vizuri. Yaani ni kweli kuna namna umepewa, una uwezo wa kutafuta labda shilingi 10,000 kwa wiki au kwa siku. Una watoto 6. Tukipiga hesabu kila mtoto anaweza kuwa anakula 1,000 moja kwa siku yako. Unaelewa eh? Lakini sasa kuna muda unajikuta badala uachie hata 2,000 katika ile 10,000 unatumia yote. Kwa hiyo huna hatua. Na nilikwambia kuna muda lazima uwe na long plan, yani mipango ya muda mrefu kwa ajili ya mafanikio ya kile ambacho tayari kiko. Na hapa kuna watu wanaweza kurudisha madeni ya hela walizokopa hata kwa riba, ila hawawezi kujiwekea wenyewe hela wakatunza hata kufikisha 2,000. Kosa lako ni kwamba hauwezi kuiona hela ikiwa imekaa tu haina kazi. Lazima uipe kazi hata kama haitakiwi kuwa na kazi. Unanielewa? Ila kuna muda unaweza ukakopa mpaka 500,000 na unarudisha zote bila hata deni. Kama unaweza ukarudisha hela ya kukopa 500,000, maana yake una uwezo wa kutunza hiyo 500,000. Kuna kosa kwenye nafasi yako. Utakuwa unawanufaisha na kuwafaidisha wengine pasipo kujua kosa lako liko wapi, na bado utaendelea kumlaumu Mungu kwamba Mungu hakupi. Kama Mungu hakupi, zile 500,000 ulizilipaje? Unaelewa vizuri? Jambo lolote zuri linahitaji muda.
Suleimani alijenga ile nyumba kwa muda wa miaka 40. Hekalu la Bwana lilijengwa kwa muda, lilitumia gharama, fedha, nguvu na muda. Katika maisha namna yoyote unayotamani kufanya kitu chochote, nilikwambia hata kuna baadhi ya watu tulikuwa tunaongea nao, nikasema kinachotuumiza, tunajua kuangalia vya wengine, hatujui kuangalia vya kwetu. Na kwa sababu kuna muda unajua kuangalia vya wengine, huwezi kuvikuza vya kwako. Kuna mtu ana mtaji wa milioni 20 alipo, wewe una mtaji wa milioni 1 tu. Na kuna muda unamtolea macho milioni 20 badala utolee macho milioni 1. Na wengine wameshawishiwana na watu wengine, unajua ukianzisha tu biashara fulani sina nini, wewe nenda kakope. Huwezi kutunza fedha yako, fedha ya mkopo ndio utatunza? Sio kweli. Kwa hiyo mwisho kinachotokea pale ni kukopa na kula ile hela yote na kuhama mtaa. Wanabaki tu wanaangalia, maana umekimbia na kibubu cha watu. Yuko wapi huyo? Basi tu alikuamini akakupa kibubu, umevunja kibubu, umekimbia na kibubu na hela za watu. Unawindwa. Siku ukishikwa unapita kipigo kikubwa sana. Na muda wewe unasema Mungu nimekukosea nini? Lakini kuna mambo ambayo tunasema ya kwenye maisha yanatokea. Acha hilo. Unahitaji kuwa na hatua katika namna ilivyo. Ukishindwa kupambana na yale yanayotokea kwenye kuzuia hatua yako, maana yake amini utabaki hivyo hivyo ulivyo. Yaani utaishia kuota ndoto wewe ni mwimbaji na hauimbi. Ndio kinachotokea. Utaishia kuota kwamba wewe ni mhubiri na hautahubiri. Kwa sababu nilikwambia siku moja, kuhubiri sio kuhubiri tu. Kuhubiri ni kufanya kitu kilichofanyika tofauti na watu wengine. Uelewe kwamba upande na kufanya kitu ambacho wengine hawajawahi kufanya. Sio kufanya tu. Pale utafanya watu kuwa na tension ya kukusikiliza wewe, sio kujisikiliza wao. Kwa sababu wahubiri wako wengi, si ukweli? Kila mtu ana mhubiri wake, ila wenye mvuto ni wale wanaohubiri kitu tofauti na kile kilichohubiriwa na nani? Na mwingine. Unawezaje kuhubiri kitu tofauti wakati hauna akili ya kujua vitu vingine? Ndio maana Yesu alipoingia, cha kwanza alijua pana watu ambao tayari walikwisha tangulia, anahitaji kufanya kitu tofauti na wale watu. Unajua kilichotokea? Akaingia kwanza jangwani siku 40, akatoka pale akiwa mtu mwenye powerful, ana nguvu. Wamemtupa, akapita katikati yao, akaingia mjini. Yesu akawa gumzo kwenye ule mtaa mzima. Wao ushawahi kuwa gumzo kwenye mtaa? Amekuwa gumzo kwenye mtaa mzima, amekuwa shida. Kuna watu ambao wanafanya kazi, wanafanya biashara, ni kweli, lakini kuna namna unakuja kujikuta kila kitu unafanya katika ubora wa kitu kingine. Unanielewa? Mimi nilipiga hesabu. Kuna wafyatua matofali umwe wanajua. Ukipiga hesabu kwa ile miaka mimi tulijaribu kufyatua tofali. Ukapiga hesabu, yani kila kitu ukatoa, kila kitu ukawa unatoa hela, kila kitu. Tofali moja kwa kile kipindi chetu lilikuwa linakula shilingi kama 90 hivi. Tofali hilo mpaka kulitengeneza liive limekula 90. Haya, umefyatua matofali 10,000. Kisugu sio cha kwako. Unaelewa? Umechoma hizo tofali zako. Kwenye kuchoma tofali 10,000 ukumbuke kwenye nyingine zinakatika. Unaelewa sijui. Ila mpaka ile iliyokatika imekula 90. Jamani, nyewe wanunua matofali, mnanunuaga vipande. Vipande vinabaki hasara yangu, si ndivyo? Ukipiga mahesabu kamili kuna muda unakuja kujikuta una change hela. Ni kama ulikuwa unazikusanya kwenye kibubu. Baadaye ni kwamba unazikusanya tu kwa pamoja, ila zile ulishindwa kuziingiza kwa pamoja. Ndivyo inavyotokea. Sijajua kwa saizi inaweza ikaenda mpaka 100 na ngapi, sijui. Lakini kwa kipindi kile ilikuwa inaenda mpaka shilingi 90 na vibali sio na nini kipindi kile. Sasa nimesikia hata vibali vinasumbua sana, sijui, lakini ndivyo ambavyo ninaona kwenye mfumo nafasi ya kile ambacho kinaendelea. Kuna mambo ambayo kwa kawaida yanaweza yakakufanya wewe kuwa na kitu fulani kwenye maisha. Kwa hiyo ili upate faida unahitaji hivi vingine ufanye, kama kuzihamisha, sijui kuzibebelea, sijui kuzipanga, sijui kufanyeje fanyeje. Kuna baadhi ya mambo mengine ambayo inabidi uyabadili tu kwa mfumo ambao unaweza ukafanya ili utengeneze muonekano ambao utakuwa mzuri kwenye kile ambacho unataka ufanye wewe. Hatua yoyote nzuri ina vita yake kwenye maisha. Yoyote. Hutoki. Umepata mke mzuri, vita yako itakuwa kwenye kumpenda tu. Unanielewa? Watu wakikwambia yule pale umepata bahati mbaya, na wewe unasema yani mimi mwenyewe najuta. Haujui kumsifia mke wako wala kukaa naye pamoja. Unanielewa vizuri? Ni kweli yeye ndio wewe, yeye ndio muungano, lakini maisha mambo yenu yanafeli kwa sababu hamna upendo tu katikati.
Nadhani unanielewa. Yaani Ibrahim Mungu alimpa Sara, ni binti mmoja mzuri, lakini alikuwa tasa. Unaelewa? Changamoto ni ule utasa. Na Biblia inasema ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, inasema kuna muda baada ya Sara kumhurumia, maana kuna muda ni kama alimhurumia Ibrahim. Akasema nenda tu ukazae na kijakazi. Ila Biblia inasema na Sara akawa duni sana machoni pa Ibrahim. Unajua maana ya duni? Mtu asiye kitu. Unaelewa? Yaani kuna muda Ibrahim alikuwa anamwangalia kama kinyago, kama takataka, si ana mtoto. Lakini ndio maisha yake, ndio utajiri wake. Hata huu mtu upo wengi tu. Hatuthamini vilivyo vyetu, tunathamini vya wengi sana. Kuna muda hatuwezi kuangalia tulivyo navyo, tunaangalia vya wengine ambavyo sio vya kwetu. Unapotaka kupiga hatua kutoka hapa ulipo, lazima uamini kwamba iko vita yako ambayo itapambana na wewe kupitia habari ya hatua unaitaka. Ndio maana kuna muda utasemwa vibaya, nyewe waimbaji simple. Lakini sio tu kusema vibaya, utatongozwa na producer sijui. Sijui kuna mambo gani gani atakutafuta humo ndani. Kuna vitu vingi unajikuta umeharibu karama yako pengine kwa sababu ya mwalimu alikutongoza, mwalimu wa kwaya. Unajikuta mambo yameharibika. Badala umwimbie Mungu, unamwimbia mwalimu wa kwaya. Unaelewa? Kuna muda ndio mmeweka tu kwaya, mnasema sasa tuende mbele. Maana mimi naamini katika kila kitu ambacho unakianzisha ukiwa na lengo zuri, kuna kibaya kiko nyuma yako pale pale unapoanzisha. Kwa hiyo kila mara nyingi huwa ni kwa ajili ya kurudisha nyuma kile ulichokianzisha. Hatuzaliwi na vinavyotupeleka mbele tu, na vinavyoturudisha nyuma pia tunazaliwa navyo. Unaelewa? Ndio maana mnaweza mkakaa kama kwaya hapa mkajali, jamani, kuanzia leo utolo ni dhambi, kama mtu akifika hajaja kwenye kwaya faini shilingi 1000. Mkajikuta mnaitikiana kabisa, mkitoka tu nje hapo mgogoro unaanza. Watatoa. Watatoa. Mimi nilikuwa naongea tu lakini watatoa. Sijui kama unanielewa. Tulikubaliana humu ndani, tulisema mwenye maoni kunyosha mkono. Tumefika tu nje unaanza kuturudisha nyuma. Maana ukimpaka mwenzako matope ukampaka na mwingine na mwingine, mada imeendelea. Mwisho wa siku wewe ndio wa kwanza Jumapili, yani Jumanne tu, si Juma ngapi siku ya kipindi huji. Nasema na siji na nione hiyo buku kama watanifuata. Wanifuate sasa. Kwa hiyo mmekuwa na kaa kwaya, kuna muda kanaongezeka, kuna muda kanapungua, kuna muda kanajaa, kuna muda hakana kabisa watu. Kuna muda unasema sasa hata kama leo tunaimba, hii sauti ataimba nani? Maana mwenye sauti hajaja. Unaelewa? Kuna muda unasikia kukata tamaa, kuna muda unasikia kuinuka, yani jamani natamani tuimbe mpaka Ulaya, hata siku moja watu ije kusema hey, yani mpaka mnaona kabisa kama ndani mnasema sasa jamani ni muda wa maombi ili tuimbe. Na mkimaliza tu muimbi kabisa. Mchezo umebadilika kwenye nafasi yenu. Jamani, hatua nzuri haiji kawaida kama unavyodhani. Ni lazima uinuke pale ulipoketi, hata kwenye maisha tu haya mwili ya kubadilika. Huwezi kujenga nyumba umekaa, haiwezekani. Haiwezekani. Wakukupinga wapo, wakukudhulumu wapo, mara umenunua uwanja ambayo sio sehemu yenyewe, mara umenunua barabarani, kuna mtu amekuchomea. Sasa ni wewe, sema kuanzia leo sinunui uwanja, utakuwa na panga tu, ni wewe. Kuna mtu amejaribu kuwa mtoaji. Cha kwanza ameuliza unamtolea Mungu, wewe umejenga? Nasema niliona cha kwanza nimpe nani? Mungu. Kuna namna tu mtu anaweza akajisikia vibaya eti kwa sababu cha kwanza umempa nani? Na vita yako ikawa kubwa kupitia namna unavyoanza. Lakini tunasema siku zote hakuna mtu anaweza akaongoza future yako kama sio wewe mwenyewe. Ukitegemea kuongozwa na mtu mwingine nje na Roho wa Mungu ama Mungu mwenyewe, manake lazima utegemee kufeli katika kila utakachokifanya. Kuna muda unaweza ukamfuata mtu ili umuulize, nianzishe duka, akwambia duka lilipi? Unanielewa eh? Sasa natamani kuwa mkulima mkubwa sana wa mihogo. Akwambia mihogo na mingine iko kule imekela, haijauzwa mpaka leo. Na wote tuna mifano yetu. Fulani si alilima mwaka jana pale shamba likaungua lote. Alipata nini? Wewe njoo tu wewe unapiga madili ya kijiweni basi. Unataka umwache mwenzako hivi hivi atoboe. Yaani hivi hivi mshike shati. Kawaida kwenye maisha ni kurudishana nyuma. Ndio maana nasema unazaliwa na atakaye kupeleka mbele, lakini pia na anayekurudisha nyuma uko naye pale pale. Siku zote huwa hatuangalii wanaotuvuta mashati tukiamini tunaamini tunaweza kwenda mbele. Na wala hatuwezi tukawanungunikia ambao wanaturudisha nyuma tukiamini tunaweza kwenda mbele.
Na wale huwa hatuwalaani wala kuwasemea maneno mabaya. Ndio maana nasema usijifunze kwa mtu mbaya wakati ulizaliwa kwa mtu mwema. Unaelewa? Yusufu alijua ni ndugu zake waliomuuza, lakini walipofika aliwapa mahindi bure. Mazao aliwawekea bure, akawafungashia fedha zao, akawarudishia. Hivi unanielewa vizuri sijui? Biblia inasema yeye alipowatazama akawatambua. Hata sisi kuna wakati tunawatazama tunatambua, ila tunavunga. Unaelewa? Yaani kuna muda naweza nikakutazama nikakutambua lakini nikavunga. Achana naye huyo. Atakupotezea muda. Ila Biblia inasema Yusufu alivyofahamu kwamba wale ni ndugu zake, akafanyeje? Akawafingia vile vyakula, alafu akachukua hela kila mfuko ambao aliwekea vile vyakula, akarudisha ile hela. Hawa ni ndugu zangu tu, siwezi kuwalipa vibaya. Ndio waliomuuza. Lakini kuna muda sisi tuna kisasi. Ndio maana nimesema kila kitu kwako kimekuja kwa sababu. Unaelewa? Na jinsi unavyoishi pia ni sababu. Kuna namna usiweke mipaka na watu. Ishi nao kwa upendo na amani, waache waende. Walitumika kama daraja na sehemu ya nafasi ya maisha ya kawaida sana kwako, na sio watu ambao wanaweza wakaumiza nafasi yako ama kuharibu mfumo wako, ikiwa tu unajua we ni nani kwenye nafasi yako. Mimi nimesema niseme hili leo, na nimejifunza kwa habari ya Daudi. Kuna muda hatukimbilii mema tu, unajua kwenye hatua zetu. Ule wakati unaanza kupiga hatua ya kumove on, ndio wakati ambao unakutana na vita yako kali kuliko vita nyingine. Ndio siku Daudi anajikuta halali ndani tena. Unakuwa kila ukilala unajikuta kama unaota jamaa anakukimbiza, ukishtuka ni nduki. Miezi mitatu analala kwenye mapango. Amefika mahali wana siku kama wiki hawajala. Wamemkimbia Sauli. Kuna mahali Sauli alienda, wakahepa, wakakwepa, wamekimbia. Umeacha kondoo, umerudi wapi? Umekuja kwenye ufalme. Unatafuta hatima yako. Umekoswa na mkuki mara mbili kwenye nyumba. Humu sisi wengi kanisa wote tunakata tamaa. Kwani mimi nasema uongo? Humu tukitikiswa tu kidogo, mimi naacha kusali, unajua kiongozi naomba unitoe kwenye uongozi, uweke mtu mwingine. Wako wengi sana mle, unaweza ukampachikata fulani. Kwani mimi sikumuona? Sikumuona mimi. Unajua, mimi nimeamua tu kuanzia leo nimeacha kwaya. Kwani sisi hatukukuona sisi? Hatukuwaona wale wengine? Si tunawaona kila siku eh? Tunawaona. Mwingine mpaka anasubiri kusema naomba tu nimepata ofa, naomba nimepata likizo, nataka nikapumzishe akili maana watu wamenichosha. Watu hawa wanachosha tu, hawa ni wa kawaida. Hawa wazoee, wasikuumize. Kuna mtu ananifurahishaga anasema jiti, maneno hayatoboi mwili. Huyu mimi nampendaga. Ni kweli hayatoboi, ila anajeruhi. So yanaumiza moyo. Kuna muda inabidi uwazoee tu. Na ili umuelewe mtu ama umshinde mtu, lazima umweke kwenye fungu linalotaka wewe, sio fungu linalotaka yeye. Kwa hiyo kama ni adui, ni mtu ambaye anashindana na wewe, wewe chagua tu pa kumweka, kwa mfano mfanye kuwa kichaa kwenye akili yako, atembee kama mwehu. Wala hawezi kukushinda. Hata akisema, sina nani, unajua tu si mwehu. Ila usimwambie, mchagulie fungu la kumweka ili umshinde, kwa sababu kwa kumchagulia fungu utamshinda. Unanielewa? Ila ukimweka anapotaka yeye lazima akushinde. Hivi fulani na akili yake anaweza kunitangaza mimi hivi kwa watu navyomheshimu na kumpenda, unasikia kama yeye kanauma. Unakuwa na mtu wa kulia tu. Kila ukimuona unacheka, lakini ndani umemkania. Mchagulie fungu la kumweka ili asikuumize kichwa. Ukimweka kwenye ile fungu utamshinda. Ushindi haunyanyuliwi na kitu cha kawaida. Ndio maana Yusufu aliuangalia ndugu zake akatambua, akaona noi, hamna shida. Daudi anasimama kwenye nafasi ya kawaida tu. Ameacha kondoo, ameenda kulala kwenye mapango. Amekisikia mbele mbele chako. Koso la mkuki mara tatu, mara mbili amekimbia. Anatoka pale anaona sasa hapa no way, hakuna namna. Kuna hatua ngumu za kupitia. Alafu Biblia inasema eti Mungu amempaka mafuta kuwa mfalme wa kuongoza na nani? Wa Israeli. Hapa tukipakwa mafuta kuwa wafalme wa kuongoza kanisa, tunazila. Maana waumini wanaongea. Mimi yule mchungaji wala nifurahishagi. Mimi fulani akipanda mimi mahala sipati baraka. Sasa kuna mtu tulikuwa tumempanga uweza wa Bwana aje hapa. Anasema, mimi naomba nafasi yangu kuna mtu naomba atahubiri badala. Unaogopa watu. Usituchukulie ukatuweka kwenye fungu tunalotaka tu. Amua kutuwekeza.
Wewe kama leo unasema leo najifunga kabisa na nini? Na kile kitambaa, kwa sababu nakwenda kuongea na wehu leo. Leo nina wehu nakwenda kuzungumza nao. Na kazi ya kuongea na wehu lazima uwe na minyororo muda wote. Maana kuna muda unaweza kujikuta umesaliwa wewe mfundishaji umepigwa bakora. Na ukipigwa na bakora kwani si unajua ni mwehu, kuna namna unafanya. Wa hata huwezi kupanic. Basi sasa zoea. Unaelewa? Na ndio kawaida nyewe waimbaji kuna mahali mnafeli, ni kweli. Mnaumizana na nini? Si maneno. Na nini na tena mwingine amekupachika kabisa, anatembea na fulani. Na kwaya mwaka lazima iishe. Ukasikia ni sio kweli. Ila tu umeamua tu ukasema mimi kama ukweli haujafahamika sisali tena na sitaimba kwaya tena mpaka nijue aliyesema ni nani na ni kwa nini. Tumweke hapa tumshute. Nyie mmekuwa na mabaraza ya kidunia. Mchagulie fungu huyo. Mweke kwenye fungu lako mshinde. Hata usimuulize, wengine hata si wa kuuliza. So eti fulani nilisikia. Achana naye, mchagulie fungu. Zamani tulikuwa tunasema chagua mji. Mchagulie mji. Mweke kwenye nafasi yako, vuka kwenye nafasi yako, utaendelea mbele. Na akikuomba tena kizuri, mpe. Maana neema ya Mungu inakuja kupitia namna ilivyo. Kuna muda ukivaa suti, watu wanasema unajipenda. Na ukivaa vya kutoboka watasema anatudharau. Sasa uvaaje? Ukiwa mkimya watasema unalinga. Ukiongea sana sema nalopoka. Haya, chagua. Chagua ulinge ama ulopoke, chagua. Sasa watu wanasema hivi, mahali pa kulopoka unalopoka na mahali pa kulinga unalinga. Mchezo umeisha. Wowote utakaofanya chochote itabidi iwe kama ilivyo, na usiogope matokeo ya kitu kitakachotokea ikiwa Mungu anakuruhusu kaa kwenye kile. Basi. Sawa. Huinuki hapo ulipo, huinuki. Hii story ya kusema tumecheza naye sana yule jamaa alikuwa mi nimeshangaa. Ni kweli hata sisi kuna wakati tunashangaa. Kuna mtu alikuwa anakuwa wa mwisho tu, wa mwisho tu darasani. Sasa umekaa kwenye benchi unasubiri wauguzi, unamwona yeye ndio anakuja tena ana miwani. Sasa unabaki unashangaa, huyu jamaa alikuwa anakuwa wa mwisho, hii miwani ameitoa wapi? Tena anaongea kabisa kibiolojia. Sasa jamaa, kuna muda unaweza ukakataa akutibu, alafu ndio daktari wako. Unajua kuna wakati na kuna muda unafanana na George. George hata haitiki. Oya mwanangu George. Anageuka tu, mnaendelea. Kama vile kabadilika, unanchenjia. Kama vile sio yeye, ila maisha yana namna. Yaani Mungu anavyotuumba sio vile tunavyoishi. Na ndio maana kuna mtazamo ya watu wengi sana imebadilika. Ziko hatua. Watu wana historia zao za kufikia sehemu fulani. Kwambia mimi nilikuwa nakuwa wa mwisho tu darasani. Yaani usinione niko hapa nimekuwa daktari bingwa. Na kila mmoja anajua kweli wewe ni wa mwisho. Ni ajabu kukukuta Muhimbili. Tena watu wanakupa heshima, dokta. Dokta anasema jamani, jamani, hujafa hujaumbika. Kweli. Yaani kuna mambo huwezi kutegemea. Alafu hii ni ajabu, kuna watu ni magenius. Hata wasiposoma wanakuwa wa kwanza, ila wako garage. Unaelewa eh? Sasa maisha yana mabadiliko tofauti na jinsi tunavyodhani sisi. Na ndio maana tunahitaji neema ya Mungu kufikia hatima. Tunahitaji baraka za Mungu kuwa watu fulani wenye namna fulani. Ziko changamoto lazima ushindane nazo. Daudi analala kwenye mapango, anakoswa. Inafika sehemu watu wanamlaani. Alisema baba mmoja anaanza kulaani. Unajua, yani hawajaamua kukuacha tu kimya, na kukulaani juu. Hata msitu navua gamba la laana, navua, najivua, najitoa kwenye laana, najitoa, najikung'uta mavumbi. Baba, nibaki mweupe. Ila unatoka hapo ulipo, kuna muda unabaki kuwa yule yule. Na kuna muda kama tumechelewa, yani kuna muda ukijiangalia unasema hivi kama nimechelewa, yani sina ambacho nimepata mpaka sasa. Ukilala Mungu anakuonyesha ni mtu tofauti. Kuna watu wana sauti zao Mungu aliwajalia humu ndani, wanaweza kuimba. Unajua ukimsikia unasema huyu mtu anaimba, ana sauti, ila kinachomshinda ni vita tu. Vita tu ndio zinazomshinda. Ila kweli kuimba anajua, ila vita tu. Na mahali alipopanga wanasema wa kuimba atakuwa yeye. Akiingia ndani analia, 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 amekuwa na uadui na kila mtu.
Sio kila anayejitenga anajitenga kwa sababu anaepusha maneno. Wengine wanajitenga kwa sababu wamejeruhiwa, ameumia ndani. Kwa hiyo anaona hakuna sababu ya kuwa na support ya kitu kingine chochote kwenye maisha yake. Nikitoe hofu, eh? Hakuna hatua rahisi kwenye maisha. Mungu amembariki Ibrahim. Ibrahim alikutana na vita ya Sodoma. Unakumbuka? Sodoma, yule mkuu wa Sodoma, sawa, wanamkataa, wanasema wewe toka kwetu, umelaaniwa. Ibrahim anaondoka kwenye ule mji, anakwenda mahali, anachimba kisima. Kuna majina ya visima Ibrahim alikuwa anayatoa baada ya kuchimba. Baadaye walimfuata wakasema, tumejua kumbe wewe ndio uliyezishikilia baraka za Bwana. Ila humu ndani sisi tukipigwa jiwe tunapiga mawe. Unajua sio jiwe, tunapiga mawe. Ndio kinachotushinda. Humu sisi hatutaki kabisa changamoto, ila tunataka hatua. Na hapa kila siku watu wanaomba, Baba nipe hatua, Baba nipe hatua. Akikutana na changamoto hapa sema, Baba nikae pale pale. Ah, Baba naomba uniache. Kuna mambo unaona ni magumu kwenye mfumo wako. Unaelewa? Nimesema jifunze kwanza, kuna vitu vingine jifunze kuwa na usiri. Kuna muda mwingine hatutakiwi kuwa sehemu ya nafasi ya kutoa ya kusema tu mipango. Kuna muda wa kusema tulivyofanikiwa. Basi. Jamani, namshukuru Mungu amenipa nyumba maeneo ya Ibindi kubwa, ina safe container na nini na nini na nini. Jamani, namshukuru Mungu sana. Lakini pia Mungu amenipa juzi gari ya kutembelea. Kwa hiyo saizi namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Sio hilo tu, Bwana amenipa mashamba zaidi ya heka 250. Namshukuru pia Mungu. Watu wabaki tu hapo inabidi hapo mwapige watu hatua 100 mbele. Hata mchawi anawaza nianze kuloga gari ama nyumba, nianze kuharibu shamba au niue mtu. Unamfanya mtu atafakari. Ukifika hapa, jamani mniombee sana, nataka ninunue shamba. Watu wanasema sio kukuombea tu kununua na kukuombea usinunue. Tuko mumu. Kuna mtu akijaribu tu kusema, oh, namshukuru Mungu, kuna namna inatokea. Unaelewa? Kwa hiyo usijifunze pia kuacha mipango yako wazi kwa kila mtu. Kuna muda ifanye mipango yako kwa siri. Muombe Mungu kwa nguvu, kwa sababu mimi naamini kitu kimoja. Sio kila mtu anaweza kukuombea mema. Wengine wako kwa kuvuta mashati. Ila usijifunze kuwasemea mabaya, ujifunze kujua wema. Hatua njema haziji bure. Ndio maana kuna siku nilikuwa nakumbuka kuna mtu aliota ndoto, akawa anatuotea ndoto. Kuna vitu unaviona mbele. Nakumbuka yuko dogo langu mmoja ananiambia, kaka, niliota ndoto na ubili. Unajua nahubiri mpaka napita juu ya anga. Natembea sana, Bwana, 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 watu wote wanalala, wanainama, kuna kama kamvua fulani hivi ka utukufu wa Mungu kananyesha. Nimevaa vazi moja la utakatifu jeupe, alivyoamka yuko kitandani. We unakutana na vita, alikutana na vita mpaka leo na nikimwambia Bwana Yesu asifiwe, anasema hataki kabisa habari ya Bwana Yesu asifiwe. Ila aliota anahubiri mpaka tumunye manyunyu manyunyu twa mvua. Nikimwambia vipi ile ndoto, akamwambia ilikuwa ndoto. Unaelewa? Kuna mambo ni magumu, lakini Mungu hakumwonyesha ili aishie pale. Kuna kitu cha kufanya jamani. Kanisa, mnanielewa vizuri? Unajua kuna muda watu wanajua ukiwa unasema Bwana Yesu asifiwe, wanajua wewe una dhambi kabisa. Ndivyo wanavyoamini. Wanaamini wewe ni mtakatifu kabisa. Ndio maana kuna muda ukiliamsha sokoni unasema lakini wewe si unasali. Yaani matendo wanayoyaona na wewe ambavyo huwa unajiintroduce ni tofauti. Tena mpaka unatoa tu magoti tu kinafiki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kagoti fulani hivi kama umeenda mbinguni ukarudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku akikukera watu ndio wanajua wewe ni mtu wa namna gani. Mwisho wa siku anasema lakini wewe si unasali. Maana hawajawahi kuona matendo ya vile kwa mtu anayesali. Anasema wewe nitolee vurugu. Biblia inasema tuwe na kiasi, tena tusiwaache waambea kuishi. Jamani, utakatifu ni kitu kikubwa sana. Unahitaji neema ya Mungu kwa nafasi yako. Kama hauwezi ukashindana na mtu anayekuudhi kwa kumtendea mema, maanake bado huwezi kuwa mtu mwema. Mtu mwema ni mtu aliyemshinda mtu mbaya. Wewe ndio mtu mwema. Na ujue kivuli, yani kinyume cha mtu mwema ni mtu mbaya, si ndivyo? Lazima iwe hivyo. Sasa kama kinyume cha neno mtu mwema ni mtu mbaya, ili mtu awe mwema lazima ashinde ubaya. Na ubaya tumewekewa na wanani? Wa watu. Sawa? Kuna mambo yapo, kuna vitu vinatokea tu kwenye maisha. Tumepita kwenye changamoto nyingi, kwenye vitu vingi, kwenye wakati mwingi mrefu.
Tungeanza kuelezea historia kila mmoja hapa, ni vituko. Tumetoka mbali, tulikotoka ni kugumu sana, mahali ambapo tusingeweza kusimama. Hata kuwa hivi tulivyo, tunasema ni nani? Ni Bwana. Unaelewa eh? Nakumbuka kuna mambo mengi tumechakaa, tukapauka, tukakonda, tukaisha. Kuna muda tuliazima ndala, hata tulio wazima walitukataa. Unakumbuka eh? Kuna muda inabidi uzibebe tu kibabe, liwalo na liwe. Na kuna muda unajiandaa kabisa kwamba leo nabeba ndala za mama na najua nikirudi ni matusi, lakini nabeba. Maana siwezi kwenda kuomba yani nikaenda sehemu ya maombi labda ya porini bila kuvaa ndala, nitakuwa wa ajabu. Unakutana unafika nyumbani, mtu usimwambie Yesu akununulie. Usimwambie Yesu akununulie. Mwambie Yesu akununulie. Eh? Mwambie Yesu akununulie wewe, mwambie Yesu akununulie. Unatamani umtukane, yaani uwe kama yeye. Kuna mtu anatamani umgonge laana. Unajikuta, mimi ni mtu wa Mungu. Kuna muda unatamani hata uziamuru zile ndala ulizovaa za kwake zikatike. Hujakutana na vitu kama hivyo eh? Unaingia kwa mwenye nyumba, siku unakuta mwenye nyumba amesala, akwambia toa vyombo, toa. Unatamani tu kusema nyumba yako iwe kisuguu, navyoondoka isiingiliwe na mtu tena, iwe golf wala isipandwe na mtu. Kuna namna unasikia asema, maana amekudharaulisha, badala ya kufukuza hata kwa upole, anakufukuza tena. Na kibaya zaidi, kuna wakati mwingine unajikuta sisi wengine tumezaliwa kwenye maisha yale ya nyumbani, unajua eh? Nguo zetu huwa tunaweka kwenye sulfate. Sasa mwenye nyumba alirusha vibaya ikapasuka wakati anakufukuza. Unamwambiaje? Wala vita sio kulifukuza. Vita ni kurusha sulfate yangu ikapasuka. Basi. Yaani aliona kulifukuza haitoshi, mpaka alipasuliwa na begi langu. Sasa natamka nyumba kwa kisuguu. Na wewe ni mtu mbaya tu kama yeye. Hauna tofauti. Na ndio maana nimesema move on. Unapopiga hatua utakutana na changamoto nyingi sana kwenye maisha, ila usije kukata tamaa. Kama roho ya Mungu inakwambia tulia hapa, umetulia, kuna jambo limetokea baya, usiache, tulia tena. Nafikiri unanielewa eh? Yaani kuna muda Ibrahim anasema Mungu uliniita, wewe ndio uliyeniambia utanipa nani? Mtoto. Hebu angalia changamoto za kumpata Isaka. Amekuja kupatikana Ishmaeli pale katikati. Tunaelewana sijui vizuri? Ishmaeli amemzidi Isaka miaka mingapi kama unakumbuka? 12. Ishmaeli ni mkubwa kwa Isaka karibia miaka 12. Wewe unafikiri mchezo eh? Lakini Mungu alimwahidi kumpa nani? Ametia ahadi, anasema tumboni mwa Sara kuna mtoto anaishi. Miaka amekutana na Sara na miaka 60. Miaka 30 anasubiri ahadi. Hivi mtu nasubiri miaka mingapi? Anasema, mimi Mungu asinifanyie hivyo. Miaka hiyo mingi sana jamani. Miaka 30 nitashindwa kuvumilia. Kuna mambo Mungu anasema na wewe. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo usiwaweke watu kwenye eneo lako wakawa adui zako, wafanye kuwa rafiki zako. Wakikunenea mabaya, wewe tamka mema. Ukifukuzwa na mwenye nyumba, wala usinene mabaya, kwa sababu ni makusudi ya Mungu wewe kutolipa kodi. Unaelewa? Sema, wengine ni makusudi. Kuna muda mwingine hauna. Hata kama ni mimi binafsi ningekuwa nimepanga, siwezi kumlipa mwenye nyumba familia ile na njaa, hilo sahau. Ile mwenye nyumba atanidai watoto wale. Si ndio kawaida? Huwezi ukampelekea baba mwenye nyumba eti umfurahishe, watoto wanalia. Labda tupatane na baba mwenye nyumba watoto wao wanakula kwake. Nje hapa haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kodi atapata, ila asubiri watoto wafanyeje? Washibe. Kwa hiyo siku atufukuza ni kukusanya tu watoto wako, bwana watoto hebu tuendeni. Hapa hatukujenga. Ndio mchezo uliopo. Na wanabidi wakomaze kabisa watoto waelewe. Watoto mnajua hapa ni kwa nani? Baba mwenye nyumba ametufanyeje? Ametutimua. Baba tunaenda wapi? Tulia. Tutalala leo hata kwenye zizi. Basi tu basi watakaa kwenye mfumo. Na una mke anakupenda, shikaneni mikono, bebeni salfeti lenu, watoto mbele mbele. Itajulikana mbele ya safari. Na wewe mke usimlaumu mume, baba wai, mimi naona aibu. Mkamate bega mbele. Unafanya baba, mimi naona aibu. Aibu? We bwana, maisha bwana ndivyo yalivyo. Kuna watu wanapendana katika shida na raha. Na hapo ndio tunajua upendo.
Sawa? Kwa sababu mimi tumeoana na wewe. Kama mimi nimeshindwa kutafuta kodi, si leo umeshindwa? Tusilaumiane hapa. Vipi? Unanitupia lawama tu peke yangu, baba, wewe umekaa tu kizembe. Nimekaa kizembe na wewe. Na wewe umekaa kizembe kama mimi. Kama ungekuwa nazo si ungelipa. Nishike mkono tuungane kwa amani mbele. Na hamna kununa. Tukifika kule furaha kama kawaida. Tukiamka kwenye pango kesho tunaunga. Ndio mchezo. Sasa jamani, maisha ni haya haya, hamna namna. Yaani kuna vitu vingine vipo tu. Sio ati ndio hapo ukatafuta libwana lingine, litakuumiza tu bure. Shika yule yule uliye naye ndio rafiki yako. Hata kama ni kwa muda, Mungu ataleta mabadiliko, itabaki story. Watu wameishi miaka 30 wanasubiri baraka za Bwana. Kapatikana Ishmaeli, Mungu anamwambia sio. Kuna muda umepata kaduka, Mungu anakuambia sio. Ukajitutumia tutumia ukanunua kapikipiki, anatoa moshi kila muda, tukifunga lingi mpya, kanatoa tu moshi. Mungu anakuambia sio. Umeshakuwa na kalazimisha, sio. Ila unajua kanakusaidia, si ndivyo? Kwa hiyo kuna vitu bado Mungu atakupa pikipiki. Kama Mungu anakuambia habari ya gari, maana Mungu atakupa gari. Hapa na hapo umejilazimisha ukanunua kagari kabovu, umekaendesha siku moja tu kamekufa, na hela za kukatengeneza hauna. Mungu anakuambia sio. Pakukapaki pia unakakosa, siri kakaweke wapi? Watu wanasema alinunua kwa mbwembwe. Kukapeleka chakavu unashindwa. Yaani basi tu. Mungu anajua gari yako sio hiyo. Watu watakuwa wanageuka unapoiendesha. Miaka 30 unasubiri neema ya Mungu. Hapa kuna watu Mungu alishawaambia nitakufanya kuwa zaidi ya mtu mzungu. Yaani utakuwa na rangi fulani hivi na nywele ndefu kuliko ulivyo. Kuna wadada wanapenda nywele humu ndani, situpwe. Ukigeuka hivi wanasema huyu ni Mchina ama ni Mwarabu. Na ukiingia ukakutana na sisi wahubiri wanasema wanaojichubua, kumbe hujajichubua. Wanaojichubua kama wewe, acha, ni dhambi, utaenda jehanamu. Wewe hata hujali, maana Mungu amekutakasha. Kwa sababu nimesema, unajua vitu vingine wahubiri, kuna muda mwingine tunakuwaga na wivu tu. Sawa? Mungu anakuwa tu ameamua kukuumba hivyo. Ila sisi hatukukosei sababu. Unaelewa? Ndio kawaida. Kuna muda ukipauka sana pia anakusema acha kupauka, acha kupauka. Uking'aa sasa using'ae sana, maana Mungu haangalii waliong'aa. Vitu vingine ni vya ajabu. Sasa ujaje? Eti jamani ujaje? Hata kama ni wewe hapo unakujaje? Tutakutana na mwambie sasa kuna jitu linakuja hata lijaoga, linaingia kanisani ni harufu tu, ni harufu. Ukioga atasema hata ukipaka marashi, hata ukipaka marashi ya namna gani, mbinguni huendi, utajangaa tu duniani. Sasa mimi nikae wapi? Jamani, wahubiri si tuko, tupo eh? Yaani hapo unaangalia tu mpige lungu la namna gani, tena umpige nani? Unaangalia. Kwa hiyo kuna muda nishakwambia vitu vingine sio vya kwako, usivichukue. Kuna watu wengine Mungu hakuwapa rangi, wanajiongezea. Ila unajua kabisa na kusema wewe nipuuze. Na ukimpuuza mtumishi wa Mungu utaenda jehanamu. Atakubali. Lazima unaona, sasa jamani, mara kuna mtu mmoja alisema, sasa kaka mimi nifanyeje? Unasikia tu jibu la mwisho, uza vyote ulivyo navyo, afu nipe mimi. Kisha kuna mambo mengine ni magumu. Kuna hali nyingine ni ngumu. Nyewe wahubiri, si ndivyo tunavyokuwa. Haya mambo ni magumu. Kuna mtu anasali mpaka ameshashindwa kujua akae wapi. Maana uchafu ni kosa na usafi pia ni kosa. Unaelewa? Haujui pa kujiweka. Ukimwangalia mhubiri mwenyewe anayesema usafi, yeye mwenyewe kapendeza, kapiga na kamkanda, kapiga na perfume, perfume zote zinatoka kuzimu. Mkipiga perfume mnaingia jehanamu. Na yeye mwenyewe kapuliza. Usiangalie Bwana amesema tutakula vya sumu na havitatuzuru. Hata mimi sasa. Kuna namna inakuwa ngumu. Jamani, muda umeisha. Lakini huu ni ukweli. Kuna hatua kwenye nafasi ya maisha yako. Watu wanaweza wakakushambulia ikiwa tu unakwenda mbele. Kuna namna Mungu anataka kukuinua mahali pako. Usiogope kuwa na wingi wa maadui. Kwa sababu wingi wa maadui ulio nao ndio faida na mafanikio yako kwa wingi wao. Na wala usije ukasimama kwa adui yao, we kuwa rafiki yao. Usijifunze kuwa adui kwa sababu hujajifunza kwa hivyo. Na hawatazuia chochote ikiwa Mungu ametaka uwe. Nadhani tunaelewana kanisa. Jifunze kuwa rafiki kwenye maisha yako.
Jifunze kuwa mtu mwema kama Yesu. Yesu mwisho alimaliza kwa kusema uwasamehe maana hawajui wanalo litenda. Na katika mambo yote Yesu hakuwahi kutamka baya kama sisi. Sisi mtu nalipa tu. Mi wasincheze, mi na ukichaa. Na uchizi wa babu unajua. Sasa kama na uchizi wa babu ndio tuletee kanisa, ninao. Mimi mtu akizingua hata sasa namfua. Sema tu Bwana Yesu asifiwe kimya. Tumsifu Yesu Kristo kimya. Acha nimfue kwanza. Basi tu. Kwa hiyo kuna muda tunaogopana, lakini tujue jamani, watu wakisema Kristo, unasema tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wa Mungu hawa, amen. Sawa, msikunje ngumi jamani. Sawa, sema kama alinianza mwenyewe. Na unajua msamaha upo. Kuna kitu kinakuwa tofauti na namna ilivyo. Usijifunze kuwa gaidi, jifunze kuwa mpole. Sawa? Unajua kuna muda ujifunze sana kuwa mtu wa kuomba msamaha. Usijifunze kuwa mtu mkali. Hata humu ndani kuna watu wanapenda sana kuomba msamaha sana. Unajua eh? Alafu kuna watu wana kiburi kuomba msamaha. Hata akukosee vipi, hakuombi msamaha. Ila anasema tu sikashaelewa, mshajirudi. Hawezi kukuomba msamaha. Ila msamaha ni dawa. Unaelewa? Ni dawa. Unaweza ukakutana na wadogo uliowakosea, uombe msamaha, ni wadogo zako. Hata sisi kuna wakati mi nimekaa, mi nasema kuna wakati mi nina nafasi mbili. Yaani una nafasi ya utumishi nikiwa hapa, lakini pia nina nafasi ya kuwa baba nikiwa ndani. Sawa? Yaani siwezi kumwambia mke wangu eti oh, niko kwenye uwepo, naomba ukae pembeni. Muda wa maongezi. Atasema baby, natamani kuja kukaa karibu ulipo. Namwambia kaa. Baby, nyosha tu miguu nikae kwenye tumapaja. Kaa. Siwezi kusema oh, utasababisha roho, utasababisha roho. Maana watoto wamekuja, stop. Oh, naona wana roho. Watoto wako wana roho. Una makusudi wewe. Unajua kuna utumishi mtu ametia ndani mpaka hata aliowaoa wanamuogopa. Alafu anadhani jamaa anaendaga mbinguni na kurudi, kumbe hana lolote. Basi tu wanakuogopa, akasema baba jana ulikuwa mbinguni. Watoto wanakuogopa, mama anakuogopa. Hamjakutana na vitu kama hivyo? Ni kweli kwamba mke ampe mwanaume adabu yake na heshima yake kama kawaida, lakini sasa sio vile vya kupitilia mpaka eti mwanamke alale chali upite juu. We. Sasa ulimuoa wa nini? Kuna muda huyu anaruhusiwa kunitania muda wowote anaotaka. Tukiwa tu kwenye ibada kama hivi ndio marufuku. Tukishatoka hapa ibada ikiisha, mi ni mume. Unaelewa? Ni rafiki. Mi ndio ndugu yake wa pekee, hana ndugu mwingine. Anajidaia nani hapa duniani kama sio mimi? Popote anapoenda mimi ndio mbabe. Na ndio kawaida. Kwa hiyo lazima ajue analinga kwa ajili ya nani? Ya mimi. Unaelewa? Tukiwa hapa tunamaliza mchezo. Tukitoka hapa mimi huyu ni mke. Sawa? Kuna muda anaweza akanenepa sana nikashindwa kumnyenyua. Niweka kwa kitanda pale, mbuliza na kitanda ala. Sasa namuweza. Sasa amepungua pungua namuweza. Ile kumshika hivi kumnyenyua namuweza. Ila kuna muda kweli anakuwa mzito. Kaka ni wewe unamnyenyuaga wa kwako. Ile ya kuzungisha. Unajua vile vingine ni kwenye TV tu jamani. Tuseme tunasema uongo. Mambo mengine hamna. Maana za kujua umemshika mkono ukamwangusha. Maana hujui hata na ukimwangusha sijui kama ataamka anacheka. Sijui. Sijui. Wewe ujaribishe uone. Sijui. Umemshika eti ameteleza ameanguka. Sijui nini kinatokea. Na wengine mwanamke ni mkubwa, mwanaume ni mdogo. Kwa hiyo labda kumnyenyua uwezi, labda uwazime pawatila uweke. Kwa hiyo yale ni ya kwenye TV tu jamani. Kuna vitu vingine vinakuwa ndivyo vilivyo. Mungu tu akusaidie kwenye nafasi, lakini jifunze hiki kitu nilichokufundisha leo, sawa eh? Jifunze ku move on. Uwe sehemu ya kutembea mbele. Mungu amen.